Ugonjwa wa selimundu ni ugonjwa wa kurithi unaoathiri seli nyekundu za damu, huku dalili za ugonjwa huo zikitofautiana. Kwa mengi zaidi, tazama makala Jua Afya Yako. Selimundu ni ugonjwa wa kurithi wa damu. Ugonjwa husababishwa na mabadiliko ya kijeni yanayoathiri hemoglobini.
Sickle cell anemia hii ni ugonjwa mtoto anazaliwa nayo, na sababu ya kusema anazaliwa nayo ni ile ugonjwa tunasemanga it is genetically inherited. Ni ugonjwa inatoka kwa wazazi. Wazazi wote wawili wakiwa na shida, wakipata mtoto, unapata kuwa mtoto ama watoto wanachukua zile genes kutoka kwa wazazi wao na wanajipata wako na hiyo ugonjwa ya sickle cell. Hii ugonjwa ya sickle cell ni shida kubwa sana kwa sababu vile tu tumesema inaanzanga tangu mtoto anazaliwa. Mashida zinaanza tu pale. Unajipata huyo mtoto ukilinganisha na mtoto wa kawaida kuna tofauti kubwa sana. Kwa sababu kama ni mambo na michezo yenye watoto huwa wanacheza, kama ni kufanya kazi vile watoto wanafanya, utaona mwenye ako na sickle cell anemia na mwenye hana sickle cell anemia wako na tofauti kubwa sana.
Dalili za ugonjwa wa selimundu miongoni mwa watoto zikiwa ni pamoja na kuhema sana, kutokwa na jasho jingi, maumivu ya mara kwa mara, kuvimba kwa mikono na miguu na upungufu wa damu.
Katika ile mchezo ya watoto wakiwa wadogo, unaona huyu mtoto anahema sana juu kwa damu yake hakuna hewa ya kutosha. Kitu ingine unaonanga kwa hawa watoto, akifanya tu kitu kidogo, unaweza ona anatoa jasho nyingi kwa sababu zile chembe chembe za sickle cell zenye ziko ndani yake zinafanya kuwa sehemu zingine zisipate hewa ya oksijeni kwa ile kiwango inahitajika.
Teknolojia imeleta maendeleo makubwa katika utambulizi, matibabu, ufuatiliaji na hata matumaini ya tiba kamili ya ugonjwa huu, huku maabara ya kisasa yakihakikisha ugonjwa huu sugu unajulikana mapema, hatua ambayo inasaidia matibabu kuanza mapema na kupunguza idadi ya vifo.
Ukiwa mjamzito, usigoje mpaka ifike wakati wa kujifungua kama hujakimbia hospitali mahali unatarajia kujifungua. Juu teknolojia imetusaidia sana, na unaona wamama wakifika kwa hospitali tukiwafanyia zile screening ama testing pale kwa mahabara, kuna uwezekano kuwa matatizo kama haya yanajulikana mapema, na huyo mama mjamzito anasaidiwa na huyo mtoto anazaliwa anasaidiwa tangu anapozaliwa pale. Juu ukienda kwa hospitali zetu mingi utapata kuna sehemu spesheli zenye zimetengwa za kushughulika na hizi shida za hizi magonjwa. Kuna madaktari spesheli tunaitanga physician wenye wako kwa zile department, na mtoto anapozaliwa na anafanyiwa hizo testing ama screening na tunaona kuna hizo shida, anawekwa kwa yule unit na mambo ya matibabu yake inaanza hapo kwa hapo, na hao watoto wanasaidika.
Matibabu ya ugonjwa huo ni ya kudumu maisha yote, isipokuwa kwa baadhi ya wagonjwa wachache wanaopata bone marrow transplant.
Matibabu ya sickle cell inaenda kwa maisha ya mtoto yote mpaka akuwe mtu mkubwa, atakuwa anaendelea. Lakini sasa kulingana na vile tunataja mambo ya teknolojia imetusaidia, hizo unit zenye tunawahudumia pale, kunao uwezekano wa kupanga vile huyo mtoto anaweza tolewa kama hapo na apelekwe kwa hospitali za nchi zingine za kigeni, mahali wanaenda wanafanyiwa kitu inaitangwa bone marrow transplant. Juu kutibu ndio huyu mtoto tuseme ametibiwa na amekuwa mzuri, amekuwa buheri wa afya, lazima sasa kuna hizo hatua zenye sitatumiwa pale. Kuna ile tunasema management, ile dawa mtoto anapewa wakati sasa hiyo ugonjwa inakuja kwa fujo ama hiyo madhara yake inakuwa juu. Lakini kama kuna uwezekano tuseme kama hiyo familia iko na uwezo wa kifedha, juu hizo procedure zingine zinakuwa ni bei kali sana, haswa wakati zinaenda ama Nchi za nje. Hapo sasa ndio tunaweza pata suluhu ya kudumu. Anafanyiwa sasa hiyo kitu inaitangwa bone marrow transplant. Lakini kama hiyo haijafanyika, ukweli ni kwamba huyu mgonjwa atakuwa na matibabu maisha yake yote. Si kitu ati itatibiwa leo ati mwezi ujao tuseme ati huyo mtoto amepona. Hapana.
Selimundu inaweza kuathiri karibu sehemu zote kuu za mwili kwa sababu husababisha mzunguko duni wa damu na vilevile upungufu wa oksijeni katika viungo mbalimbali.
Vile mwili ya binadamu imeumbwa, hizi viungo zinafanya kazi kwa kushikana sana. Unaona sasa kama kitu kama wengu, na kwa Kiingereza tunaita spleen, kwa Kiswahili tunaita badama. Ndio hizo seli za mwili zenye zinatupatia kinga ya mwili zinatengenezwa, ama wakati zinatolewa kwa mwili zinaenda sasa pale kuharibiwa, ndio zitolewe, ndio zingine zitengenezwe. So unaona hiyo kiungo inaitwa wengu ama badana. Kuna wakati sasa juu kuna mishipa ndogo sana pale, wakati hizi zinaenda zinashikana, inafura, na ikifura inashindwa na kufanya kazi yake. Kiungo ya pili ni maini. Maini nayo iko na kazi mingi sana kwa hiyo mambo ya utengenezaji wa hizo cells. So ikifika mahali nayo kuna hiyo kufungana kwa hizo mishipa ndogo ndogo pale, inafika nayo maini pale haifanyi ile kazi yake vile inafaa, na inakuanga hatari sana. In fact hata mtu anaweza fika mahali apoteze maisha yake.
Mama au baba mwenye selimundu anaweza kupata mtoto mwenye ugonjwa huo kama anavyoarifu Daktari Anthony.
Kwa baba ama mama mwenye ako na hiyo shida ya sickle cell, ako na hiyo uwezekano wa kupata mtoto. Lakini sasa ile kitu ningetaka mtazamaji wetu ajue, hata kama hawa wazazi watapata mtoto, nao hao watoto watakuwa tu na ile shida. Juu ni kitu inaenda na genetics. So hawa watu wote lazima wakuwe marafiki wa hospitali, ndio sasa wakati mashida zinatokea hapa na pale, mhudumu wa afya anaweza kuwashughulikia kwa ile wakati unafaa.
Kama njia ya kupigana na maradhi hayo, mojawapo ya mikakati serikali imeweza kuchukua ni kuajiri wataalamu wa ugonjwa huo na vilevile uchunguzi wa ugonjwa huo ili kuboresha matibabu.
Serikali yetu imetusaidia sana, kwa sababu ukienda hospitali mingi, hizo hospitali kubwa kubwa, utapata kila hospitali iko na unit yenye inashughulikia hawa wagonjwa. Na juzi juzi tu serikali yetu pale, hii department inaitwa KEMRI, Kenya Medical Research Institute. Ni shirika la utafiti hapa nchini Kenya. Wamefanya hatua kubwa sana ya kushughulikia mambo ya matibabu yenye inaitwa stem cell therapy. Hapo wanafanya mambo ya uchunguzi wa vile stem cell inafanya kazi na vile inasaidia hawa wagonjwa. Wakati hiyo mambo itaimarika, tutakuwa na manufaa kubwa sana, kwa sababu hatutakuwa tunatoa wagonjwa wetu kutoka hapa na tunawapeleka nchi zingine kama India kwa hii matibabu ya sickle cell. Ni kitu itafika mahali tutakuwa tunaifanyia hapa nchini kwetu.
Wito wa kukumbatia teknolojia baina ya wazazi umetolewa ili kumaliza ugonjwa wa selimundu.
Sasa hapa nchini Kenya tunajaribu kuhimiza wazazi wasiogope kupiga hatua ya kiteknolojia upande wa matibabu. Juu kusema ukweli wa mambo ni kitu imefanyiwa utafiti, imekuwa registered, imesajiliwa na serikali, hata serikali yetu ya Kenya imeisajili na wenye wametumia wamesaidika. So ningeomba mtu asikae na mgonjwa kwa nyumba. Mtu ako na mgonjwa ako na hizo mashida, tukianza na hiyo ya sickle cell, atembelee ofisi zetu hapa Jengi House, Tom Mboya Street, room number 541. Akikuja hapa tutamshughulikia na mgonjwa wake atapona na atasaidika.